Eka eka za wana Msimbazi bwana, leo ndo siku yenu. Mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, nipo salama salmini.
Unakuja kama Spiderman wa Simba, sio?
Ndio huyo huyo wala sio mwingine. Na leo tuna jambo letu kubwa sana katika uwanja wa hayati Benjamin William Mkapa. Ya tunazitafuta pointi tatu na magoli ya kutosheleza.
Wenyewe mnasema Lupaso atoki mtu.
Na tunashukuru sana wale wazee wa supu kwa kutuachia hii ground, kwa sababu sisi ndio wenyewe. Yaani tunashukuru sana, tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Mmefurahi.
Yaani tumefurahi sana wazee wa kwa mama viwanja kutuachia uwanja wetu. Yaani tumefurahi sana, kwa hiyo tuko huru nao, maana tumekabidhiwa funguo takriban kwenye tarehe 20 vitu nayo. Naam, naam.
Najiita home alone sasa hivi.
Yaani sasa hivi tupo wenyewe. Umeongea Kiingereza hapo eh?
Sina unavyoita.
Home alone.
Semaji la nini? La CAF linasema
Ya, kwa sababu leo ndio siku ambayo Watanzania walikuwa wanaisubiria kuangalia burudani ya mpira na kuangalia magoli mengi na kuangalia ushindi uliokuwa mkubwa hususan katika East Africa.
Kwani jana pale visiwani Zanzibar burudani ya mpira ikuwepo?
Wanasema mcheza kwao utunzwa, lakini mbeleko nazo zipo. Ehe. Ila mimi niwaambie kitu kimoja. Umeona bwana, kuna siku mbeleko inakuja kuchanika. Mtoto ataanguka.
Nani kabebwa sasa?
Mimi sijui Kiswahili ulichomongeaje hapo?
Nani kabebwa?
Nani kabebwa? Mimi sijamuona aliyebebwa, lakini kwa ukweli kabisa kuna siku mbeleko inakuja kuchanika.
Mbeleko inahusiana nini na mchezo wa jana?
Yaani ukiona mtu anapenda sana kubebwa ujue huyo ni mtoto. Yaani mtoto ndo anayependa kubebwa kila saa huwa analialia. Ulikuwa unawaona kipindi cha nyuma hapa kidogo kwa mama, nataka kunyonya. Kwa hiyo jana wametuonyesha kwamba wao kweli wanataka kunyonya, wamemfuata mama.